Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya. Moja kwa moja nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie na habari zisemazo kuwa kinara wa chama cha kijeshi cha SNPCC nchini DRC, Kamanda Amuri William Yakutumba amekanusha katukatu habari za uongo zinazosema kuwa yeye amepokea rushwa kutoka kwa waasi. Huyu ameongeza kuwa hiyo ni ndoto ya msazi kwake. Mwangaza huo ameutoa kwa wananchi katika mahojiano yake na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ambako ilikuwa fursa kwake kuonyesha kuwa kamwe hawezi kuchukua rushwa ya waasi, kwani yeye amekuwa mkubwa wa Joseph Kabila kwa miaka mingi. Kamanda Amuri William Yakutumba amezungumza yafuatayo.
Donc problème iko kusema, unajua watu kasa watu wanashindwa na vita, wanakuwaka na mambo mingi, walioshindwa wana mambo mengi ya kusema. Nadhani sisi hii nani resistance tukianza leo, hii resistance tulianza iko miaka karibuni 29 depuis tuanze resistance, na mpaka leo sie tulidécider kusema kutokutrahir nchi yetu. Vraiment tunasimama imara tu na hatuwezi trahir nchi yetu. Na nadhani mnajua kwamba nilifika hata Kinshasa wakati ilikuwa mu 2007, niliitwa na rais Kinshasa na nikafika huko, akaniambia mambo mengi kwenda kutumika kule. Mimi nilikataa kutumika na gouvernement ya rais Kabila wakati angali rais kumadaraka, nilikatala kutumika naye mimi Yakutumba. Leo Kabila anakuwa rebelle, kwa maana naweza kwenda kwa rebelle sasa, nilikataa kutumika na rais walikuwa ku pouvoir, alors niende nitumike na rebelle. Amujue nani opposant wa kwanza wa Kabila ni mie hapa, ndio opposant wake wa kwanza, paske mimi nilifanya naye vita, nilimpiganisha sana, paske kuku ngine mtu au groupe ingine yenyewe ilipiganisha Kabila inaweza onekana kama haiko mie na Janvier kule ku Nord Kivu. Sasa tulipiganisha Kabila mandat zake zote mbili, tulikatala kutumika naye. Ndo leo wakati anakuwa rebelle ndio tukakubali asema no, tucorrompre sie, twende tugeuke tukua watu yake. Sie tuko hapa, tuko imara, tunajua kwamba tuko wapatriote, tunatetelea nchi na hatuwezi kugeuka kupoteza hata centimètre moja hivi ya udongo wetu. Wafrançais wanasemaka "Qui veut noyer son chien l'accuse de rage." Unaona? Alors mtu anaweza kuwa nakuchukia pour que akutumbukize kabisa, upate akutashie haribu dossier yako, ilifaa kuzingizie no, ule mtu anakuwa hivi, anakuwa hivi. Eske bado na preuve moya tu.
Wakati hayo yakijiri, kinara wa chama cha SNPCC Amuri William Yakutumba ameonyesha ni wapi shutuma hizo za uongo zimeanzia.
Nadhani dossier hili ilikuwa à partir ya contrôle biométrique. Contrôle biométrique ni gouvernement ndio ilituma, na mwenye alikuwa na ile programme alikuwa gouverneur de province lui-même, ndio alileta ile programme, bakakuya na bacontrôleur bakafanya ile ne. Kuna watu ambao walikatala kupita ku contrôle, soit disant que zile franga ni franga vila. Oh, je ne sais pas si mnaweza niambia kama gouverneur de province naye anakuwa mtu wa kabila tena. Alors ile yote ile ni batu tu, uzushi wa watu tu, kupenda kusalire batu, ndio ile. Hakuna kitu pale ndugu yangu, kuna mtu anaweza kutumikia Kabila wakati huu tena kama mtu sawa vile mimi.
Tubaki tu katika mji wa Uvira ni kwamba mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Feza Kanyoshwa wa zaidi ya miaka 60 ya kuzaliwa ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa Jumatano ya tariki 13 Agosti 2025 katika kata la Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia limelaani vikali kitendo hicho. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Emmanuel Abedi, coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, ameanza kwanza kutoa picha ya kile kilichotokea huku akiomba kwa vitengo vya usalama kuzidisha ulinzi wa raia na mali yake.
Musiku wa tariki 13 ya huu mwezi mwaka huu tunao Ni kwamba ndani ya quartier kata la Kalundu komine hiyo hiyo ambayo inakuwa na jina moja Avenika Mongola, mama mmoja mwenye kuwa na miaka wa umri zaidi ya 60, troisieme age, ni kwamba amekwenda kumaliziwa maisha na kwa kupigwa masasi na watu wasiojulikana. Jina lake alikuwa anaitwa Feza Kanywesha kama vile jina maarufu. Ila kisa na sababu ambayo imeletea chanzo yeye kupotezwa maisha bado havijajulikana. Na sisi kama vile vuguvugu Machozi ya Raia tunatosha mkono wa pole kwa jamii na tukilaani vikali sana hivi vitendo ambavyo vinaendelea kuvijirudilia mara kwa mara katika mji wa Uvira, huku tukialika wakuu viongozi wafanye kazi yao gisi ipasavyo, kwa sababu hali kama na hizi inaendelea kuleta hoga na tishio kubwa kwa raia, kwa sababu haitawezekana muda wa siku kama tatu hivi zaidi ya watu ine tayari kuwapoteza, na tunakuwa na vyombo vya usalama vinapaswa kufanya kazi mzuri na kuletea watu amani ya kudumu yenye kuwa safi. Ila vraiment tunaalika serikali yetu na raia pia kuangalia gisi tunaweza fanya kwa pamoja ili kwamba hii hali tuendelee kuikomesha na zile hali za duria zikuwe zinafanyika mapema, ili kwamba tuko tunajua ni banani benye kuingia ndani ya kata, banani benye kutoka, ila kwamba tunaona kama vile ni hali ambayo niletea kweli ubovu kiakili, ubovu pia hata kiuchumi, ubovu pia hata kwa kutembea, inaendelea kuleta wasiwasi mkali sana, huku tukialika raia iwe makini na serikali kabisa iingilie kufanya kazi ili kwamba hawalifu ambao endelea kufanya vitendo kama na ipate kukamatiwa na kuwekwa nguvuni, kwa sababu wote tutaendelea kutolera hali kama na hizi. Na ni kwamba tutaandika barua ambayo tutamuonesha meya wa jiji hii hali ambayo inaendelea kuzuka katika mji wa Uvira, endelea kuleta tishio kwa raia wa Uvira na kuleta pia hiyo hali moja ambayo haionyeshi kwamba tunakuwa na wakuu viongozi, ni kama vile tunakuwa mayatima, tunakuwa na wakuu viongozi ambao wanapaswa kufanya hiyo kazi vizuri ya kuleta usalama wa kudumu hapa kwetu Uvira.
Na huko Kilicha katika tarafa la Fizi ni kwamba shughuli za kupokeza raia wahamiaji wa ndani zinazotekelezwa na shirika la Msalaba Mwekundu zinaendelea vema kwenye nyanja zisizokuwa za juu zaidi pa Kilicha, ambao malida wa eneo hilo wametaja kupongeza vya kutosha msaada huo. Kwake mwananchi tena lida wa kijiji cha Milimba Bwana Kalala Murongo ameonyesha kuwa msaada huo toka shirika la Kihutu limefika kwenye muda muhafaka unapolinganisha na hali ya maisha ya wakimbizi wa ndani eneo la Milimba na kando kando.
Hiyo nadhani tuliongelea kuhusu madéplacés internes ambao waliokimbia vita vya Rugezi, waliokimbilia Mailambo na Milimba, wako assistés kwa leo na shirika CCR hapa Kilicha. Nadhani ilikuwa ni deuxième tour ya CCR juu mbele walipokezewa mabâches na materiaux nyumba. Kwa leo nadhani wanapewa kiwango cha $40 juu ya kwenda jisaidia tu kidogo kidogo. Ndiyo, ni warahia wote, ila critère ya kupokea ni wa déplacés internes na familia ambazo ziliowapokea kwenye eneo za makimbilio. Ndiyo tunajua kwa sababu ni eneo yetu ambao waliidentifiamo watu ni 5000 personnes, 5000 ménages, nadhani ndio wenyewe wako assistés kwa leo. Walianza depuis lundi na watamaliza kazi siku ya posho. Msaada ni mzuri, ila tu tuko na tatizo kwa sababu watu wanatoka vilimani ni wadhaifu, kuko wamama wajawazito, kuko wazee na kilima ya kutoka kwenye milima mirefu kuchukia Kilicha, kilimani ya joto sana, magonjwa iko. Tungependelea misaada ikuwe na wakuta kwenye eneo zao za milimba. Eneo ya milimba usalama ni mzuri sana, usalama ni mzuri kwa sababu kwenye malignes de front zetu zinafungiwa vizuri na wazalendo wetu kwenye eneo ya Natulonge inafungiwa vizuri, eneo ya Rugezi, Kimete kunafungiwa vizuri, hakuna tatizo, vijana wapo na wanafunga maeneo zote mzuri sana, usalama huko.
Huko katika muji wa Baraka ni kwamba meya ya muji wa Baraka imeendesha kikao kikuu na viongozi wa makanisa, kitengo cha kadastre na viongozi wa jimbo la kielimu Kivu Kusini ya pili siku ya ine ya wiki tunayo, kwa malengo ya kuwahamasisha kuhalalisha viwanja vyao vya kanisa eneo hilo. Bi Emeriti Tabisha Mongelwa, meya kwa muda wa muji wa Baraka, anaeleza yafuatayo kuhusu kikao hicho.
Kikao ilikuwa cha viongozi wa makanisa ambazo kanisa hizo zina masomo. Kulikuwa wa sindika, ni kusema watetezi wa walimu, Tuliita kitengo cha kadastre na vitengo vingine mbalimbali. Tumekuja kuzungumza na wapastori, tuseme wakuu viongozi wa makanisa ambazo kanisa hizo zina masomo, kwa maneno mawili. Neno la kwanza, walimu na wanafunzi wanalalamika ya kwamba kanisa inaingia sana kwa uongozi wa masomo hadi wanajisikia kunyanyasiwa. Walimu wanasema wananyanyasiwa, wanafunzi pia, wale wa direkteri wa masomo nao pia. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa ili tuangalie nini ya kufanya kwa kuboresha masomo na mwanafunzi apewe elimu ambayo inaongezeka, elimu bora. Sababu magumu ambao wametaja inafanya walimu wasitumike vizuri na inafanya watoto wasipate elimu bora. Kwa hiyo tumezungumza hiyo neno. Neno ya pili tumezungumza ilikuwa makanisa. Kanisa zote zikifika zinaomba viwanja kwa serikali. Wakishapewa viwanja, kuna makanisa ambao wana viwanja miaka 30 tangu wamepewa kiwanja, hakitiliwe maborne, ni kusema hakina karatasi ya halali, hakina karatasi, hawajengi. Sasa udongo inabakia hapo tu. Tumekuja kusisimua makanisa zote ambazo ziko hapa ya kwamba viwanja ambavyo vimekwisha kupitisha muda, serikali ana haki ya kuvichukua. Kwa hiyo wao na waamini wao wakinge viwanja vyao, wakienda kukadastre wapate makaratasi, kwa sababu tuna mizozo mingi sana ya viwanja vya kanisa.
Na huko Kinshasa ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepanga kuanzisha uhusiano iliyokuwa nao hapo awali na nchi ya Brazil kwa ajili ya kuimarisha sekta ya ulinzi na usalama hasa kwenye ngazi za kijeshi. Mengi zaidi, Safari Limasidilwe anatuandalia ripoti ifuatayo.
Naam. Kwa mujibu wa programu ya kitengo cha serikali PAJE 2024 hadi 2028 kama ilivyopitishwa katika bunge la kitaifa, waziri wa ulinzi wa kitaifa Guy Kabombo Muadiamvita anachukua majukumu ya ushirikiano wa kijeshi ili kuchangia kuongezeka kwa nguvu za vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ulinzi bora wa uadilifu wa eneo la kitaifa. Siku ya Jumanne Agosti 12 katika Wizara ya Ulinzi ya Jamhuri ya Brazil alipokelewa na mwenzake wa Brazil Jose Mucio Monteiro. Kulingana na kitengo cha mawasiliano cha Wizara ya Ulinzi wa Kitaifa, mawaziri hao wawili walikuwa na mazungumzo ya nchi mbili yanayohusiana na fursa za kushirikiana kati ya DRC na Brazil. Miradi ya zamani ya ushirikiano imepitiwa na kubadilishwa kwa kusainiwa kwa makubaliano yanayohusiana na uimarishaji wa uwezo wa utendaji wa FARDC, upatikanaji wa vifaa, ubadilishanaji wa uzoefu na utaalamu katika tasnia ya kijeshi na vile vile mazoezi ya mapambano ya jeshi la msituni, inaripoti ofisi ya waziri wa ulinzi wa DRC. Muda mrefu kabla mkutano huu, naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa kitaifa na msafara wake walialikwa katika shirika la mawasiliano la Brazil, ambapo uvumbuzi wa kiteknolojia wa hivi karibuni katika suala la cyber security uliwasilishwa kwao na mradi wa kupanua miundombinu katika eneo la Amazon. Kwa upande wa ujumbe wa Kongo, uvumbuzi huu wa kiteknolojia katika cyber security ni mwanzo wa inspiration kwa sababu DRC inashikilia umuhimu wa kimkakati kwa ulinzi wa mitandao. Juhudi hizi zinazobeba uvumbuzi wa ujasiri zinaunda chanzo cha msukumo kwa wote. Tunashikilia umuhimu wa kimkakati kwa ulinzi wa eneo zetu na mshikamano wa kijamii, ukizingatia na ukarabati kama changamoto ya pamoja. Nina uhakika kama ubadilishanaji huu kati ya makatibu unafungua matarajio kwa idadi kubwa ya watu na pia kubadilishana uzoefu kati ya nchi mbili katika eneo ambalo ni muhimu kama lile la mawasiliano lenye ulinzi, alisema Yogi Kabombo Muadiamvita, waziri wa ulinzi nchini DRC. Kupitia safari hii, Kinshasa inatarajia kuweka misingi ya ushirika wa kudumu na Uruguay, Argentina na Brazil katika hali ya kuheshimu mshikamano kati ya watu wa kusini na kuunganika kwa maslahi.
Na ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo, habari za uhakika, habari ambazo zimefuatiliwa kiundani zaidi. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa Media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.